Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Napenda leo tena niwakaribishe tena katika somo letu lingine ambalo somo hili nimekuandalia wewe ndugu yangu mtazamaji ambaye unaifuatilia vipindi vyangu mbalimbali ambavyo tunakuwa tunafundishana mambo mbalimbali yanayohusu kuhusiana na jinsi tutakavyoweza kuyatatua matatizo yetu kwa kutumia njia mbalimbali za kitiba. Na leo utakuwa somo hili litabezi katika masala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuondosha matatizo yetu na mambo mengine yoyote yanayomhusu mwanadamu katika maisha yake. Hebu leo tuangalie katika somo letu hili. Karibu sana. Ndugu mtazamaji, katika mada yetu ya leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na namna tutakavyoweza nufaika na kuwatambua viumbe wanaitwa majini. Kama ilivyokuwa kawaida, baadhi ya watu wamekuwa wakihitaji kujua ni jinsi gani watakavyoweza kupata njia au kupata ilmu ama kujifunza ni jinsi gani watakavyoweza kuwapata viumbe wanaitwa majini, haswa katika masala ya nyanja tofauti tofauti, ikiwemo mojawapo baadhi ya watu wakihitaji kwamba apate jini wa kumvutia pesa, jini wa kumletea wateja, jini wa kumkinga na majini tofauti wa kuwatumia katika makazi yake au shughuli mbalimbali. Basi tuingie katika somo letu linalohusiana na masala mazima ya viumbe wanaitwa majini, na tujifunze hapa ili tujue jinsi gani tutakavyoweza kufaidika nao na kuwapata viumbe hao katika shughuli zetu mbalimbali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Leo ni katika sehemu yetu nyingine ya tatu, na sehemu hii kama tulivyoishia katika sehemu yetu ya pili, tulizungumzia kuhusiana na namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba majini, na tukatambua kuhusiana kwamba viumbe wanaoitwa majini wote ambao na shaitani akiwemo ndani yake, Mwenyezi Mungu amewaumba kwa mamiaka ya maelfu huko nyuma, ambao majini hawa wameumbwa kabla ya kuanza kuumbwa mwanadamu, na viumbe hawa wameumbwa wakatawala katika ulimwengu wetu tunaoishi wa kila siku. Na pia nikakwambia kuhusiana kwamba kuna viumbe wengine walianza kuumbwa kabla ya jini, na viumbe hawa wakawepo na wakawa wanaendelea kumsabihi Mwenyezi Mungu mpaka hii leo mimi na wewe tunaelezeana na kuzungumza habari hizi. Na hii ambayo tutakuja tuangalie, nilikueleza tutaangalia kwa mwanachuoni mmoja ambaye ni sahaba mkubwa sana, ambaye sahaba huyu hadithi hii ameitoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo Ibn Abbas anasema kwamba wakana aljini sakana al-ardhi, kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba majini wakawa wao ni waishiaji ambao wanaishi katika ardhi ambayo sisi tunayoishi. Wal malaikatu sakana samaa. Kumbe tunatambua sasa kuhusiana kwamba na kuna viumbe wengine walikuwa wanaitwa malaika, ambao hawa malaika ni kabla aljinni wal insi. Kama tunaelewa kwamba hawa malaika Mungu kawaumba kabla ya jini na mwanadamu. Malaika hawa wako mamiaka na mamiaka, siri hiyo anaitambua yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawaumba malaika wakawa ndio wafanyakazi katika mbingu zake zote. Kwa hiyo unatakiwa uelewe kwamba Mwenyezi Mungu ana jeshi linaloitwa malaika, na hawa malaika nitakuja nitakuelezea sifa zao, hawa malaika wana sifa gani katika maisha yao. Na malaika hawa baadhi ya watu wengi wanatamani kujua kwamba malaika hawa wana sifa zipi, wakoje, Mungu kawaumba vipi? Tutakuja kupata kauli ambayo itakayoturidhisha na kuelewa zaidi katika kuwatambua hao malaika. Lakini tunakuja kutambua kwamba Mwenyezi Mungu lengo la kuwaumba viumbe majini na malaika, alifanza kwamba malaika wawe ni mahadimu, ni wafanyakazi katika mbingu zake yeye mwenyewe, na majini wawe ni wakazi wa kumsabihi Mwenyezi Mungu ndani ya ardhi ambayo tunayoishi sisi wanadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema, na Ibn Abbas anaendelea anasema, wahum imaruha, au malaika katika hizo mbingu ndiko wanakufanyia shughuli zao za kiibada katika kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waljinni imaru ardhi, majini ndio wafanyakazi katika ardhi, ambao majini hao ndio baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na kauli nyingi zinazowahusu viumbe wanaoitwa majini. Na kuhusiana na hawa malaika, Mwenyezi Mungu amewaumba malaika kwa gredi. Kuna malaika ambao wako katika mbingu hii ya kwanza, ambao hawa malaika wanajishughulisha na tasbihi, kufanya ibada na kumtukuza Mwenyezi Mungu, na ibada zao zina gredi fulani, ambayo gredi hii Haiwezi kalingana na malaika wanaopatikana katika mbingu ya pili. Wale wanakuwa mbingu ya pili wanakuwa na ibada kubwa zaidi, na wale wa mbingu ya tatu wanakuwa na ibada zaidi kuliko hawa wa chini. Kwa hiyo mpaka kufika katika Sidratul Muntaha kuna malaika ambao wale wa mbingu ya saba ni malaika wakali sana, ambao wanakuwa wako na ibada nzito mno ya kumtukuza, kumhimidia sana Mwenyezi Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo tunakuja kutambua kwamba kabla ya jini kumbe pia Mwenyezi Mungu kuna viumbe wengine aliwaumba wanaoitwa majini, ambao hao majini Mwenyezi Mungu akawaumbia mbingu saba, ambazo hizo mbingu saba ndiko wanakoishi viumbe wanaoitwa malaika, ambao hawa malaika moja ya sifa yao ni kutokuasi katika maisha yao yote. Hawajaasi hata siku moja kama tunavyoasi sisi wanadamu katika maisha yetu ya kila siku. Cha kufanya tunataka tuje tujue kuhusiana na mambo mengi yanayohusiana na jini. Tumetambua kuhusiana kwamba na jini ni kiumbe kilichoumbwa, na jambo la pili tumekuja kutambua kwamba jini kaumbwa kabla yetu sisi. Tunataka tuje tujue sasa jini huyo kaumbwa na nini? Jini huyo kaumbwa kwa kupitia kitu gani? Tutakuja tuangalie katika sehemu yetu nyingine itakayokuja itakuja kutufundisha kuhusiana na masuala mazima ya kumtambua jini. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kulike na pia kucomment katika swala lolote unataka kulijua katika mafunzo yangu haya. Nikushukuru sana na niseme tena thank you.
Ndugu mtazamaji, tumejifunza leo kuhusiana na namna ambavyo tunavyoweza tukaelimika kuhusiana na masuala mazima ya jinsi tutakavyoweza kuwatumia viumbe wanaoitwa majini katika shughuli zetu mbalimbali, na unatakiwa wewe kuamini kuhusiana na masuala haya yote ambayo tunayojifunza kuhusiana na masuala mazima ya majini. Na majini ni viumbe ambao tunaweza tukanufaika nao katika shughuli zetu mbalimbali, wakatuvutia pesa, wakatuvutia majumba na kutupia vitu aina mbalimbali ambavyo tunavyokuwa tunavyovihitaji. Na baadhi ya wazee wetu wa zamani waliweza kuwatumia viumbe hao, na baadhi ya watu wapo wanaweza kuwatumia viumbe hao katika shughuli zao mbalimbali. Cha kufanya wewe ni uendelee kufuatilia sehemu yetu nyingine ambayo itakayokuwa inaendeleza kuhusiana na masuala mazima ya kuhusiana na masuala mazima ya majini. Basi nikushukuru sana kwa wewe kuwa ni mmoja ambao unaifuatilia mada yangu hii, na pia nikusii nitakuwa nakuletea masomo mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima jinsi tutakavyoweza kunufaika na viumbe wanaitwa majini. Na niseme kwako thank you. Thank you.
Ni katika mafunzo zaidi na zaidi ili uyajue katika ukurasa wetu wa blogger ambayo tunakuwa tunasomeka pale kwa jina la drjalaleni.spot.com, ambapo ukiandika kwenye browser yako basi utakuwa umeingia katika ukurasa wetu wa blogger, na pale ndipo utakaposoma masala mazima yote kwa umakini na undani zaidi. Ukitaka kujua mambo yoyote yanayohusiana na tiba, masala ya majini, utabiri wa nyota, yote yanapatikana katika ukurasa wetu wa blog ambao jina ndio hilo nililokutajia linaloitwa drjalaleni.spot.com. Andika jina hilo kwenye browser yako na kisha baada ya hapo ingia kwenye sub menu, angalia kitu unachotaka kukijua katika masala mazima yote ya kazi zetu tunazokuwa tunazifanya. Nikushukuru sana na nikutakie kuenjoy masomo yetu vyema katika maisha yako, na ujifunze jinsi gani utakavyoweza kuyabadilisha maisha yako kwa kupitia moja ya ukurasa wetu huu. Nikushukuru sana na niseme kwako thank you.
Ndugu mtazamaji, nipende nikushukuru sana kwa kuwa wewe ni mmoja ambaye umetazama moja ya kipindi changu hiki kizuri ambacho tumekuwa tukijifunza kuhusiana na mada hii tuliyoizungumzia hapa leo. Ili kuendelea kupata mada zake mbalimbali ambazo zinahusiana na mada kama ya leo tuliyoizungumzia, basi nakusihi sana usikose kusubscribe katika chaneli yetu hii pendwa, na pia vile vile usikose kulike katika ukurasa wetu huu wa YouTube, na pia vile vile usikose kuuliza maswali yako yoyote kuhusiana na masuala ambayo tumeyazungumzia hapa leo katika somo hili ambalo tumejifunza kuhusiana na mada ambayo tumetoka kuizungumza hapa si punde. Kwa hiyo pia vile vile usikose kucomment katika swala ambalo unataka kulijua kuhusiana na mambo tuliyozungumzia katika somo letu hili. Nikushukuru sana na tuendelee kuangalia katika vipindi vyetu vijavyo. Thank you.